Ama kwa hakika huwezi amini, ni sauti zinazotoka kinywani mwa kijana Brian Mayaka, kijana anayetokea mjini Eldoret nchini Kenya. Na hapa Brian anaeleza namna safari yake ya kuanza kuiga sauti hizo za wanyama mbalimbali, hususan ndege na panya, na kudai kuwa ana uwezo wa kuiga sauti zaidi ya 130.
Nimekuwa nikiwindawinda ndege nikitumia manati. Nikaanza sauti mwaka 2010 nikiwa darasa la 5. Huo mwaka nilikuwa na sauti 8 tu. Kwa sasa ninaiga sauti 130. Nikasema wacha niendelee kutazama vipindi vya wanyama na ndege kwenye runinga nikiwa kwa nyumba, ninapotembea nje nizione kwa macho.
Ni ajabu sana. Katika idadi hiyo kubwa ya wanyama, Brian alizungumza na kuwataja wanyama hao ambao anaweza kuiga sauti zao.
Mimi naweza kuiga wanyama ambao si wazito kama panya, chura, nyani, fuko, akinyongwa, nguruwe, fisi, kasuku, chui.
Je, Brian anazitumia vipi sauti hizi kuhakikisha zinamuingizia kipato?
Huwa na perform sana sana kwa shule, kanisa na sherehe sherehe nini.
Kama tunavyojua, kila mafanikio ya mtu huwa kuna mtu nyuma yake.
Akiingia kwa nyumba tunapata saa ingine unasikia sauti, anatoa sauti, tunashangaa hii kweli ni sauti ya mtoto ama ni nini?
Na hapa baba mzazi wa Brian, Mzee Jacob Mayaka, anaibuka na kutueleza namna alivyoshangazwa na uwezo mkubwa wa mwanaye wa kuiga sauti mbalimbali za wanyama.
Lakini tukarealize ya kwamba ni vitu ambavyo zinatokea. So akiingia kwa nyumba tunapata saa ingine unasikia sauti, anatoa sauti, tunashangaa hii kweli ni sauti ya mtoto ama ni nini? Lakini tukarealize ya kwamba ni vitu ambavyo zinatokea. Ingawa alikuwa na changamoto katika maisha, huwa anapata hii inaitwa conversion, ako nayo kidogo. So sometimes anapoteza fahamu, ikawa imemchanganya katika hali yake ya kimasomo, lakini tukamtia moyo.
Naweza kuiga sauti za ndege 78, wadudu 5, wanyama ambao si wazito 46, na kuongea maneno ya watu nikitumia sauti ya wanyama na ndege.